Cheo chako cha kawaida.
Cheo cha kawaida ukiacha cha mwalimu, ukiacha cha sawa.
Mimi ni mtumishi mwalimu. Ndio.
Na sisi tumepita kwa lengo tu kama waratibu tunaosimamia ngazi hizi za mikoa kuona namna zoezi linavyoendelea, namna wananchi wanavyojitokeza kuja kujiandikisha, kwa sababu kujiandikisha ndiko kunampa mtu fursa ya kupiga kura. Pengine asipojiandikisha, maana yake mtu hata kura hawezi kupiga. Labda mnaweza mkatuambia tu kwa ujumla, sio lazima nani, lakini kwa ujumla kwamba watu je, wanajitokeza au kama kuna changamoto ya watu kujitokeza.
Asante.
Yeah.
Nijibie kwa mtizamo mimi, kwa sababu muda wote niko hapa, watu wanajitokeza. Tukiangalia kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya jana, ambapo siku ya jana kwa ni siku ya tano, leo tumeanza siku ya sita. Kwa ujumla wake tuna watu 743 kwa mtaa huu waliojiandikisha hapa. Kwa mwitikio ni mzuri, nadhani wanaendelea kuja. Ndio.
Lengo labda 700 na lengo linakuwa tumeandikisha watu wangapi?
Kwa kituo hichi watu 2960.
2960 bado sana, hatujafika nusu.
Ndio, ndio, bado hatujafika. Ndio.
Kwa nini labda huko chini watu hawajitokezi?
Ninafikiri kwamba ni wananchi bado hawajahamasika sana, lakini sisi tunaendelea kupita na kuwahamasisha.
Mnapitaje?
Tunapita kwa matangazo, lakini pia tunashirikisha viongozi wale wa ngazi ya chini kwa kupita nyumba kwa nyumba kuwaelekeza na kuwapa elimu. Ndio,
Tumebakiwa na siku leo nne kutoka leo. Tunajipangaje? Kwa sababu wananchi lazima, wananchi ni muhimu, wananchi wakatumia haki yao ya kidemokrasia ya kuchagua, lakini pia kuchaguliwa. Sasa kama hawajajiandikisha, maanake mtu hawezi kuchagua wala hawezi kuchaguliwa, si ndio?
ndio.
Nafikiri labda mikakati gani inaweza ikatumika mnavyoona kwamba mikakati gani tunaweza tukatumia ili kuwafanya wananchi sasa wahamasike na kuja kujitokeza, kwa sababu 2,000 wengi. Leo siku ya sita mtakiwa mwe angalau watu wamevuka nusu, yaani 1,000 na kidogo, lakini bado hatujafika nusu. Tufanyeje?
Sisi kwenye kata tulivyojipanga, tumekuwa na uhamasishaji tangu hili zoezi limeanza. Tunafanya mikutano na hata kesho kwa mtaa huu, kwenye mitaa hiyo tulifanya jana, mitaa mingine, lakini kwa mtaa huu tumepanga pia kesho tuitane tena tuweze kuambia watu, kuwapa elimu. Lakini kama nilivyosema awali kwamba wale viongozi wa ngazi ya chini na wenyewe tumewaita waendelee kupita nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba.
Nyumba kwa nyumba.
Ndio.
Haya mawakala, sisi ndio wenye wananchi wetu, sisi tunafanyaje huko? Maanake sisi ndio wenye wananchi, sawa eh? Tunafanyaje? Kwa sababu CCM, Chadema, kama wananchi hawaji, maanake na nyie hampo, nani atawachagua sasa kama wapiga kura wako nyumbani? Si ndio mnatakiwa wananchi wenu waje ili waandikishwe, ili waweze kunani, waandikishwe ili baadaye waweze kuchagua viongozi, si ndio?
Ndio.
Tunajipangaje?
Sema kwa wengine wako kwenye makazi yao huko, ila tarehe hizi za mwishoni mwishoni, kuanzia Jumamosi hivi najua watajitokeza kwa wingi sana, watakuwa watakuwa wengi sana.
Kwa sababu Jumamosi na Jumapili ndio siku ya mwisho, watakuwa wengi. Na uhakika na
Nina uhakika kwa sababu wako kazini huko, hizi siku za katikati hawaruhusiwi kutoka viwandani.
hawatoki na viwandani. Kwa hiyo tukiwaombea kwenye viwanda huko, jamani, waruhusuni, hili ni swala la kidemokrasia, ni swala la nchi. Usimnyime mtu na haki yake ya kuchagua na kuchaguliwa kwa sababu tu anafanya kazi kwako. Kwa hiyo hao waajiri wakiambiwa, maana yake kutakuwa
Najua kutakuwa na watu wengi.
na watu wengi. CCM, Chadema kaeleza na nafikiri tunajua. CCM mmejipangaje na wenyewe wanachama? Sio wanachama tu, kwenye siasa ni timing, au sio?
Sisi
Unaweza uka convince hata wa mwenzako akaenda siku akaja akakuchagua au nini. Kwa hiyo cha msingi ni lazima kila mtu ahakikishe anapambana watu wake, watu waje wajiandikishe ili mwisho wa siku achaguliwe, si ndio? CCM na wewe tukusikie.
Kwa upande wetu sisi tumejipanga vizuri, kwa sababu hata hao tunaozungumzia wa viwandani tumeshawafikia, kwa maana ya kwamba tumewaomba Kwamba wale watu waruhusiwe waje wajiandikishe. Kiwanda kimoja kimeshatoa majibu kwamba kesho watawaruhusu waje, kuanzia kesho, bado kiwanda kimoja.
Kwamba watawaruhusu
Kwa hiyo tunategemea wakiruhusiwa hao, najua uandikishaji
utakuwa mkubwa
utakuwa mkubwa, lakini pia unajua sisi Watanzania kuna wakati mwingine huwa tunapenda yani mwishoni mwishoni, anasema mpaka tarehe 20 anaona kama ni siku nyingi.
mwishoni mwishoni nitaenda nyingi.
Kwa hiyo yani anavuta muda kwamba mpaka tarehe 20 najua nitapata muda, nitaenda tu kufanya nini, kujiandikisha. Kwa hiyo natarajia kuanzia tarehe 18, 19, 20 yenyewe nadhani hapa hatutakuwa na muda wa kupumua.
Eti. Sawa, nilikuwa nasema hivi tu kwa nia njema, yani kwa maana kwamba nyinyi ndio wenye wananchi, wananchi wanasikiliza vyama vyao, na sisi serikali tunataka vyama vyote wananchi wafanye nini? Wajitokeze, lakini sio wanachama wenu tu, kwa sababu pia kuna wanachama wapya. Kwa hiyo hata ambaye hana chama chochote lazima mshawishi ili aje ajiandikishe, ili mwisho wa siku aweze kuchagua. Sawa jamani?
Ndio.
Alafu mnyama utachinjwa lini? Kesho?